Mlango wa kanisa utafunguliwa. Tuwe katika utulivu wa kiibada. Tuwe katika utulivu wa kiibada kwa sasa hivi kila mtu.
Cha parokia ya Kristo Mfalme Tabata miaka 10 iliyopita, msikilizaji na wewe mtazamaji wa Tumaini TV, ilianza kama kigango cha Mtakatifu Agustino Kimanga, lakini sasa ni parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Kimanga. Karibu sana unayetutazama kupitia YouTube, karibu sana unayetusikiliza kupitia Radio Tumaini.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na amani viwe na nyote. Ndugu zangu wapendwa, tukishangilia tumefika hapa ili kulitabaruku kanisa hili jipya na altare yake kwa ajili ya sadaka, adhimisho la sadaka ya Bwana. Nawaalika tushiriki kusikiliza neno la Mungu kwa imani, ili jumuiya yetu iliyozaliwa upya katika chemchemi ya ubatizo na kulishwa katika meza moja iongezeke na kuwa hekalu la kiroho, iongozwe kwa upendo wa juu ikiwa imekusanyika kwenye altare moja.
Na sasa yule anayetoa maelezo kuhusu ujenzi wa kanisa hili.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Tadei Ruwaichi, Mheshimiwa Baba Dekano Dekania Segerea, waheshimiwa mapadri na watawa kutoka jimboni, dekania na parokia jirani, waheshimiwa wageni waalikwa na wanaparokia wote, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia, ifuatayo ni historia fupi ya ujenzi. Upatikanaji wa kiwanja. Kiwanja hiki ambapo kanisa limejengwa kilipatikana kwa juhudi kubwa za waamini wa kilichokuwa kigango cha Mtakatifu Agustino Kimanga chini ya parokia ya Kristo Mfalme Tabata, wakishirikiana na Baba Paroko Albin Tesha AJ wakati huo. Ujenzi wa kanisa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, ujenzi wa kanisa ulianza mwaka 2010 baada ya kupata hati umiliki ardhi namba 85132 ya tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2009. Jiwe la msingi liliwekwa na aliyekuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wakati huo, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, tarehe 27 mwezi Januari mwaka 2013. Ujenzi ulipitia awamu mbalimbali ikiwemo kupima udongo, kujenga msingi, kusimika nguzo, kupandisha boma, kujenga minara, kupaua, kuweka madirisha, sakafu, altari, mimbari, kisima cha ubatizo pamoja na umaliziaji wa miundombinu mbalimbali ikiwemo maliwato ya kiume na kike, mabenchi ya kukalia, mradi ambao unaendelea, njia za nje zilizosakafiwa, banda la kukutania watoto kabla na baada ya mafundisho na misa, eneo la kunywea maji watoto, sehemu ya kupaki magari. Aidha, ujenzi wa kanisa umezingatia miundombinu rafiki kwa walio na changamoto ya ulemavu. Sehemu za kanisa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kanisa lina sehemu zifuatazo: ukumbi wa chini na sehemu ya juu mezzanine wanapoketi waamini, Minara miwili, altare, mimbari, kisima cha ubatizo, sakristia na ofisi ya padre. Kwa wakati mmoja kanisa lina uwezo wa kuchukua waamini 1600 wanaoketi kwa nafasi. Gharama za ujenzi. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa ujumla wake mpaka kufikia hatua hii kanisa limegharimu jumla ya shilingi bilioni 1,833,252,076 na senti 10. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwa heshima sasa na unyenyekevu, karibu ukate utepe na kufungua mlango mkuu ili uongoze adhimisho la misa takatifu ya kutabaruku kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Askofu Mkuu anakata sasa utepe wa kanisa hili. Makofi. Baba Askofu Mkuu anaelekea kwenye lango kuu la kanisa na anafungua rasmi kanisa hili la Kristo Mchungaji Mwema Kimanga kwa ajili ya kutabaruku. Utaratibu wa kuingia ndani ya kanisa, tangulia watumishi, watale, mapadre,
Wakristo wapendwa, karibuni, ingieni kupitia malango kwa masifu, mwende katika nyua za Bwana mkiimba tenzi.
na niombe.